Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tulikuwa tunatamani wale wanaopenda kusikiliza darsa wangesogea karibu ili tuone kwamba tuko pamoja, lakini mkikaa mbali, japokuwa kipaza sauti kinafika kwenu, lakini mimi nitakuwa sisisimki, sipati msisimko endapo mnakuwa mko mbali, lakini kila mkinisogelea karibu mimi napata chaji. Napata chaji. Katika darsa zetu zilizopita, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wiki iliyopita tulizungumza mengi yakiwemo kuwakumbusha wafungaji kwamba Mungu ndiye aliyelazimisha kufunga Ramadhani, katulazimisha sisi, lakini wakati anatulazimisha sisi, yeye mwenyewe tayari keshajilazimisha futari, chakula zamani. Kwa hiyo hakutulazimisha kufunga kwamba tushinde na njaa alafu jioni tuwe hatuna cha kukila. Na pia niweke vizuri maneno kwamba inawezekana ukapata taarifa hata katika zama za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in kwamba masahaba walimewahi kufunga, alafu jioni cha kukila pia hawana. Masahaba wamewahi kufunga na jioni cha kukila hawana, kwa maana mwisho wake labda mtu kapata maji, lakini tende ambazo zinalimwa pale pale hana. Hii maana yake nini? Mungu ametuleta katika ulimwengu huu alafu akatuachia sisi tujisemeze. Tunajisemeza sisi ni Waislamu, na wakati mwingine tunajisemeza sisi ni waumini. Lakini wakati unajisemeza wewe ni muumini, Mungu lazima akutie katika mtihani kwamba wewe utakuwa muumini kweli au maneno tu. Ndio maana Qur'ani inasema Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani kwamba wataachiwa waseme wao ni waumini bila ya kutiwa katika mtihani. Kwa hiyo miongoni mwa mitihani hiyo ambayo tunakutana nayo ni kule kufunga alafu jioni huna cha kufuturu. Ule ni mtihani. Je, utaendelea kesho ufunge? Kuna watu siku ya pili huwa wengine hawafungi kwa sababu ile siku ya kwanza akifunga hakuwa muumini, alikuwa anafunga kwa masharti ya kumlazimisha Mungu afanye anavyotaka yeye. Na Mungu huwa halazimishi afanye tunavyotaka sisi. Mungu anafanya anavyotaka yeye na hahojiwi. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhania watu waachiwe waseme wao ni waumini alafu wasitiwe katika mtihani? Manake Mungu anapokuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, manake watu wa kupata mitihani. Huwezi ukawa muumini alafu uwe si katika watu wa kupata Mitihani. Ukiwa muumini basi ujue uko katika kundi la kupata mitihani. Si lazima ukuguse, lakini siku nyingine lazima utakupata, ima kwa aina hii, ima kwa aina nyingine, lakini mtihani ni lazima. Sasa ndio maana nilikuwa nikiwakumbusha sana watu wasiwe wanasahau kwamba aliyetulazimisha kufunga Ramadhani ndo huyo huyo yeye amejilazimisha futari. Futari ni kitu gani? Tatizo wakati mwingine tunashindwa kutafsiri tafsiri sahihi ya futari. Futari ni kile kitu cha mwanzo kabisa baada ya adhana unachotia mdomoni katika vyakula, ndio futari. Kwa kiwango chochote kile, midhali kitu hicho kinafungulisha. Lau kama ungalikuwa umekila mchana kingeharibu saumu yako. Ndo hicho hicho baada ya adhana ya maghrib, ndo hicho hicho ukila, ndo hicho hicho ndio umefungulia, maana umefuturu. Sasa ukufungulia, umefuturu. Mchana tutasema umeifungulia na umeharibu saumu yako. Likizama jua ukila kile kile kwa uchache wa mwisho kabisa, kwa maana tone la maji ukiliangushia katika kinywa chako ndio ushafuturu. Hiyo magharibi ndio ushafuturu. Baada ya hapo kuna kushiba. Baada ya hapo sasa kuna masala ya kula mpaka kushiba, ndio kinachofuata. Sasa hakuna, si rahisi kwa Tanzania kwa mfano mtu akose futari, hiyo si rahisi, inakaribia kuwa ni muhali kukosa futari. Hakuna Muislamu Tanzania inawezekana akakosa futari, hakuna. Inawezekana ukakosa cha kukila jioni, lakini sio futari. Futari kama nilivyoielezea, maji machache tu, tone ukilitumbukiza ndio umeshafuturu. Na tone hilo hilo ukitumbukiza kwenye kinywa cha mwenzako aliyefunga ushamfuturisha na umepata thawabu kwa wingi wa thawabu zake alizofunga yeye. Tone la maji ukimfuturisha Muislamu mwenzio unapata thawabu kwa wingi wa thawabu alizozipata yeye katika kufunga kwake. Kama mtakuwa mnanielewa lugha hiyo, maana Kiswahili nacho siku hizi imekuwa kama lugha ngumu sana, watu inabidi uanze kuwafundisha upya kukuelewa, na ili hali unazungumza lugha ya Kiswahili. Jambo la pili ambalo ningependa nilizungumze, kwa kuwa nina haraka kidogo, nataka kutoka. Kila kiumbe ambaye Mungu amemjalia ana shari, kila kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kiumbe huyo ni shari, huyo iko siku atakufaa. Kila kiumbe ambaye Mungu amemjalia anazo shari, hasa hawa wanadamu, iko siku atakufaa. Lakini mimi nasema viumbe wote ambao Mungu amemjalia kiumbe huyo ana shari, na inaweza wewe ikakuathiri shari yake sana tu, lakini usikate tamaa, huyo anaweza iko siku akakufaa. Ila kiumbe mmoja tu, huyo Mungu ameshamuumba azalan ana shari, huyo hakutokea, haitotokea siku akakufaa, haitotokea siku akakufaa. Nije kwa uslubi mwingine, kila kiumbe ambaye mwenye shari, ikitokea siku umesuhubiana naye kawa rafiki yako, hapo hapo ndipo inaanza sasa zile shari zake hazikupati tena wewe. Kila kiumbe ambaye ana shari, lakini ikatokea sasa ni rafiki yako, anakupenda, unampenda, zile shari zake zitakaa pembeni, isipokuwa kiumbe mmoja tu huyo, hata ukisuhubiana naye akawa rafiki yako, lakini lazima utadhurika na shari zake. Hata kama umesuhubiana naye, unampenda, anakupenda, shari zake lazima zitakudhuru. Na kama tunazungumza maneno mageni hamnielewi, hata mnasemaga mnanielewa, lakini hamnielewi bado. Wanadamu hawa wote hawa, sote sisi tuna shari, lakini Mungu atuondoshe tusiwe na shari ambazo zisiyokwisha. Lakini tunazo shari zetu. Baadhi ya wanadamu wanazo shari, lakini iko siku ukisuhubiana naye na ugomvi wenu umekwisha. Kama alikuwa anakuroga sasa hakurogi, bali inawezekana wewe akakufundisha namna ya kuroga, unajua wewe sasa. Japokuwa kuroga ni haramu, uchawi ni haramu, lakini chukulie kwamba pengine huo uchawi wenyewe nao wakati mwingine unaweza ukaona kufaa, lakini haramu sio kila kinachofaa halali. Uchawi mnajua kuwa ni riziki miongoni mwa riziki. Sijui nikisema hivi mtanielewa, mnakuwa na tabu ya kuelewa. Uchawi ni riziki miongoni mwa, yaani ukipata uchawi umepata riziki, ndio, na unawafaa baadhi ya watu. Hivi hamjasoma kitabu kimoja kinaitwa Zubad? Amesema warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni ile inayofaa hajapokuwa ni haramu. Maka mimi siwezi nikakaa mpaka hapa nasema maneno ovyo ovyo kutoka kichwani kwangu. Mimi mtaalamu, lazima nijue nizungumze maneno ya kitaalamu. Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni kile kinachofaa japokuwa ni haramu, lakini kufaa, tofauti baina ya kufaa na kuwa haramu. Sijui mmenielewa vizuri hivi. Waliyadhu billah, Mungu atulinde. Wewe mtu mwanamume umekujia ujana dume wako na upate usingizi, pakawa na mwanamke umemzini, ukishamzini umenufaika hukunufaika? Niambieni billahi, haki, msione tabu.
Unanufaika,
Umenufaika. Baada ya pale usingizi unapata hupati?
unapata.
Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni kitu kinachofaa japo kuwa ni haramu, lakini wewe kufaa. Usingizi umepata hujapata? Kwa sasa wapata usingizi, lakini kabla ya hapo usingizi ulikuwa unatoka hautoki? Manake mama watoto wako anaumwa muda mrefu, waliyadhu billah, kiharusi.
Amina ya Rabbi,
Mwenzio kaporomoka mkono wote na mguu wote, utakwenda pale? Mwenzako ndio mkeo halali, utakwenda
haiwezekani.
kuoa mke mwingine? Hela huna, lakini wewe ujana dume unao huna? Upo, upo. Aadhana Allah min dhalika, Mungu atulinde. Yupo mwanamke humo ndani, Ibilisi kakuzidi akili, anakwambia gomboka hapo. Unakwenda kugomboka, ugomboki, usingizi utatoka, hutoki. Wewe ulichopata dhambi,
Naam,
ulichopata sasa Janga lililokupata lingine dhambi, lakini usingizi unatoka. Warizqu ma yanfa'u walau muharraman, ndo sahibu Zubadi alivyoandika hivi. Unaona? Sasa uchawi ni haramu, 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 wala hakuna mjadala, ni haramu uchawi. Yani kwa maana kwamba kuroga, nikwambia ni kule kuroga, sio dhati ya uchawi wenyewe. Uchawi wenyewe umekaa pale, hauna haramu wala halali, lakini kuutumia kuroga haramu. Uchawi kama sumu, sumu iko pale, haina halali wala haramu. Ile nyoka na sumu hana halali wala haramu, lakini yule nyoka ukimsaliti akamgonga mtu na sumu yake, hapo ndio wewe umepata dhambi, kwa sababu umemsaliti nyoka dhidi ya mwanadamu mwenzio, kamgonga, kaumwa au kafa, hapo ndio umepata dhambi. Uchawi ni haramu, kwa maana uchawi kuroga ni haramu, haramu, wala hakuna mjadala. Kuroga, kwanga ni haramu, hakuna mjadala. Lakini kuwa nao uchawi, riziki sio riziki, riziki warizqu. Na siku nyingine unaweza ukamroga huyu ili akupe hela huyu, siku nyingine unamroga huyu ili huyu akupe hela. Bwana yule jamaa mimi ananikorofisha kweli, na nimetafuta njia na au naambia kijana tulie, poa poa, sawa, tuliza mpira, unayo milioni 2 nayo, unaona, njoo. Anakuja, unafanya pamoja, mtu anavuta mkono, au sio? Tayari kazi yangu, nipe milioni 2 zako. Umenufaika kunufaika? Wa riziki sio riziki, riziki lakini ni haramu. Wa rizqu ma yanfa'u walau muharraman. Sima ni vizuri. Sasa shaitani rajim, shaitani Ibilisi, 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 Ibilisi ni kiumbe yupo na ana shari. Huyu hata siku moja akawa rafiki yako mnapendana, alafu ukanusurika na shari zake, abadan. Huyu ndo kiumbe pekee ambaye hata akiwa rafiki yako anakupenda sana na wewe unampenda sana. Kuna watu wanawapenda maibilisi, na mwingine anawahi kusema bwana, mimi bwana shetani wangu bwana, shetani wangu wa hela bwana. Huyo anakudhuru. Huyo shetani wako wa hela huyo anakudhuru, anakudhuru tu. Sheitani anakuambia bwana, wewe sasa uanze kuswali na siku ya Alhamisi chumba hichi ukitie bukhuri na nini na nini, na usiku hizi umaridadi, wewe unavaa nguo nyeupe, siku ya Ijumaa unakwenda mapema Ijumaa. Sheitani anaweza akakwambia hivyo hivyo hivyo, anakudhuru. Usije ukahurika kuwa anakuongoza kwenda msikitini ukamdhania kwamba ndio anakupenda. Huyu ndio anakutengeneza vizuri ili baadaye akuangamize kabisa. Kwa hiyo Iblis, shaitani, ruhani hao maruhani wenu hao hata siku moja hawawezi kuleta manufaa kwenu abadan, abadal abidin, hawezi kuleta manufaa. Kwa hiyo wao ni haram na pia hawaleti manufaa. Kule riziki kama riziki, ma yanfa'u walau huyu hata kufaa hafai, huyu hafai Ibilisi, hafai jini, hafai, hafai, hafai. Kwa sababu huo ushirika wewe na yeye ni shirki. Kujenga ushirika baina wewe na yeye, hiyo ni shirki. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hasamehe ushirikina. Miongoni mwa ushirikina mbaya ni wewe kushirikiana na majini hao na maruhani ambao wakati mwingine wanakwambia msalie mtume mara 100.
Wakati yeye ni mgomvi wa Mtume. Anaweza kukwambia bwana wewe kila siku msalie Mtume mara 100. Kumsalia Mtume unaona kama jambo la kheri. Yeye hiyo anakupa ndoano na chambo, unaona hivyo? Uone kwamba hakuna binadamu wenzetu wanawasifia ni shetani wangu mzuri. Kwa sababu kutoka na nia ninapata hela. Unaona? Hakuna binadamu wenzetu wana vibanda, wameviweka nyuma ya nyumba zao. Kinyamkela na Subiani wameviweka na wanapeleka mkate. Unaona hivyo? Unajua ni nyenyele anasema nani? Hakuna, sio hapo hao. Sasa hiyo unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukishamshirikisha Mwenyezi Mungu akupata haja kupata. Yeye anataka umshirikishe Mwenyezi Mungu uingie katika jahannam. Umeingia hujaingia? Umeingia katika neno la Mungu, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Umeingia hujaingia? Umeingia. Idhan leo darasa letu ni kwamba kiumbe yoyote katika viumbe hawa mpaka mimi na nyinyi kushirikiana nao, akikupenda muombe Mungu aendelee kukupenda ili ile athari ya shari zake zikae mbali. Lakini ibilisi, shaitani akikupenda, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani naz'un fasta'idh billah. Jilinde na shaitani. Kwa nini Mungu ametuambia tujilinde na shaitani? Kwa sababu yeye hana manufaa hata kidogo, hata kidogo. Anaweza ukaona kana kwamba anataka kukufaa, lakini huyo anakupa kamba ndefu, anakupa ndoano yenye chambo ambacho wewe unakipenda. Unaona, kumbe baadaye anakuambia. Ndio maana Sayyid Abdul Qadir Jilani inasemekana kuddisa sirru, alijiwa na sheitani tena kaja kupitia kwenye mawingu hivi, akamwambia wewe kwa ibada ulizofanya na ucha Mungu ulionao, mimi ndo Mungu wenyewe nimekujia, ninakwambia wewe sasa inatosha, wewe lala tu.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Wewe kwa ucha Mungu ulionao na ibada ulizofanya na uwali uliofikia, wewe sasa basi inatosha, haina haja tena. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa sufi, lakini sufi sunni. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kusali mpaka kafa, leo mimi niache kusali kabla sijafa? Umeona kipimo cha mtaalamu hicho eh? Ikiwa Mtume hakuacha kusali mpaka tu lole mpaka si, yani hakuacha kusali mpaka anamweka imamu mwingine pale, ye mwenyewe hoi yumaji, hakuacha kusali. Unaambia mimi na afya yangu niache kusali? Akamwambia nimeshakujua wewe shaitani rajim, ondoka, laana Allah alayk. Na kweli kikayayuka. Mimi na wewe leo ujiwe na kiwingu kwa juu eh? Alafu kikakwambia unaona wewe si basi ndio utakuwa unatembea na joho tena unaliburuza tena. Mimi basi watu wanaadhini wewe huyo, watu wanaadhini wewe, mimi tayari. Na kuna watu walioghurika, wanatangaza uwalii alafu kuswali asali, inathimiwa sala asali, kuulize naye mtu wa tarika, huyu si sufi, huyu mutasawif, la'natullahi alayhi, huyu amelaaniwa. Mtume na masahaba hakuna aliyeacha sala mpaka wamekufa. Hakuna mawalii zaidi wa wale, hakuna walii zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na chini ya Bwana Mtume ni masahaba. Hakuna walii zaidi ya masahaba, hakuna. Unaona hiyo? Sasa itakuwaje leo atokee akupe uwalii Mungu, yani wakati huu unashuka wahi na muda wa wahi ushakwisha. Kwa hiyo akajua kwamba huyu hapa Ibilisi. Sasa Ibilisi hata kama ukimwona kakupenda na anakufaa, huyo hakufai.
Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi hichi ambacho Mwenyezi Mungu Ibilisi na mashaitani amewatia viguzoni katika mwezi huu wa Ramadhani, amewatia viguzoni, na wengine anawapeleka baharini huko. Mwezi wa mfungo mosi ukija, tukimaliza Ramadhani, hata wakirudi wasijuane na sisi, wasijuane na sisi, hatujui sisi, wajue watu wengine, lakini sisi tuliyefunga Ramadhani wasijuane na sisi, wala wasijue kama wewe upo, wala wasijue kama wewe upo, kwa sababu wakijua kama wewe upo na wanajua kwamba wewe umefunga mwezi mzima na yeye alikuwa yuko huko jela, lazima anakula sahani na wewe, kwa sababu anajua wewe ndio ulikuwa unasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim mpaka yamempata ya kumpata. Idhan sisi tumuombe sana Mwenyezi Mungu hilo, na lingine la kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tukimaliza Ramadhani tuwe kama tunaendelea kufunga vile, yaani mtu akituona hawa ni watu wa kufunga, sura yako ionekane wewe umefunga, hata kama unakula mchana nje ya Ramadhani, lakini sura na shepu yako na suluki zako onekane kwamba wewe ni umefunga. Hapo inakuwa ndio tumefunga kikweli kweli. Kwa kumalizia ni kwamba leo ilikuwa tusome katika ile falsafa ya Kiislamu kwamba tuwasome madrasa ya falsafa inaitwa Al-Qadariya. Lakini hawa Al-Qadariya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Al-Qadariya majusu hadhihi al-umma, hawa Qadariya ni majus wa umma huu. Al-Qadariya ni kina nani? Ni watu wanaosema kwamba kwanza mwanadamu Mungu kampa uhuru wa moja kwa moja. Mungu kampa uhuru wa moja kwa moja wa kufanya anayoyafanya, anayafanya kwa uhuru wake, kwa sababu kama ingekuwa si hivyo mwanadamu asingekuwa anaandikiwa dhambi wala kupata thawabu. Hao ndio wanaitwa Al-Qadariya, majusu hadhihi al-umma. Insha Allah, Mungu akitupeleka salama, tukirudi salama toka Mkenda, siku yote tutakayofika hapa Jumatatu au Jumanne, japokuwa tarehe hizo pia huko Mufti ana vikao kweli kweli, lazima tuhudhurie, lakini siku yote tutakayopata tutasoma hawa Al-Qadariya ambao ndio majus hadhihi al-umma. Al-Majus ni watu wanaoabudia moto, walikuwa wanaishi eneo lile la Iran, ndio wale Al-Furs. Al-Furs kabla ya Uislamu walikuwa wanaabudia moto. Wafurs kabla ya Uislamu walikuwa wanaabudia moto, unaona? Na pale eneo lenyewe ndio lile pale Iran. Hivi sasa hivi Iran ni Waislamu. Tofauti yetu ni kwamba wao Shii, sisi Sunni, lakini bado ni Waislamu. Hapa tunaposema bado ni Waislamu, wengine hapo ndio wakaona itakuwaje Mashia nao Waislamu. Mmoja siku moja mtu hapa aliniamakia hapa, unasema Mashia Waislamu wewe kwa sababu unapata nani? Waislamu. Unaona, mimi ninavyosoma sijasoma kwamba wale ni makafiri katika masomo ya kuzingatiwa, sijasoma kwamba wale ni makafiri, kwa sababu miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa ambayo mimi ndio nimo humo, alla nukaffira ahadan min ahli alqibla, tusimkufurishe yote ambaye anaelekea qibla. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man akala dhabihatana wa salla salatana, wa hivi huwa yuko katika dhima yetu, anayekula tunachochinja na sisi tunakula anachochinja yeye, unaona, na anasali sala yetu na anaelekea kibla chetu, Huyo yuko katika dhima yetu, kwa maana ni Muislamu mwenzetu. Sasa wewe usione tabu yule kumuita Muislamu, Muislamu, lakini je, muumini? Je, muhsin? Kuna pahala nimezungumza, Kwamba kuna muslim, mu'min na muhsin. Yule kuupata Uislamu sio tatizo, kuipata imani ndio mgogoro kidogo, lakini kuipata imani mgogoro kidogo, kuipata ihsani mgogoro mkubwa kweli kweli. Kuwa katika minal muhsinin mgogoro mkubwa. Kwa sababu ya nini? Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, an ta'budu Allah, mal ihsanu, mal ihsan? Jawabu ikawa an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, ukiwa Mungu unamuona ambaye ni Al-Ghani, utakuwa na wasiwasi wa futari? Mimi na nyie tuna wasiwasi wa futari? Hatuna. Kwa uhakika mie na nyie wote hapa tunao wasiwasi wa futari? Hakuna. Hata kama katika nyinyi yuko tajiri, lakini ana wasiwasi wa futari. Hata katika maeneo kama kuna tajiri, wasiwasi wa futari anao, na kama hana wasiwasi wa futari, ana wasiwasi wa kwamba watu wanakwenda sana kumuomba futari, na wakati mwingine anachelewa kutoka kwa sababu kuna watu wanakuja, atuchelewe hiyo eh? Lakini kama Mungu unamuona pale, utakuwa na wasiwasi wewe kuna mafakiri wake wanaokuja eh? Ndio an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Maanake Mungu umuone kwamba Mungu tajiri, Mungu ndio alionipa mimi, Mungu ndio aliyomuongoza huyu masikini aje kuniomba mimi, huyu Mungu huyu. Kwa hiyo unampa bila wasiwasi, kwa sababu ya nini? Aliyemuongoza yupo hapo. Tutafika, atufike, tujitahidi tu tufike, ili nasi tupate kwenda kukutana na watu. Nilisema kuna watu ukikutana nao wanakokwenda, hata kama wewe jicho lako kule mbele unaona wanakwenda kwenye jahannam, wewe nenda, wewe una wasiwasi. Hao watu kukutana nao wanakokwenda, na wewe ungana nao, hata kama jicho lako limeshatangulia mbele. Hivi wakati wewe dereva anakwenda, si unaambia bana, shimo au sio dereva wako, si unamwambia eh? Lakini ikiwa dereva wako mahiri sana, yeye anaendesha, wewe unaperuzi, au sio? Unaperuzi kwa sababu unajua huyu hana wasiwasi kwa sababu ya uzuri wake. Sasa ikiwa waliokutangulia na unaowapenda ni mahiri sana, Mungu kawaweka na umeshakutana nao, utakuwa na wasiwasi? Huwezi kuwa na wasiwasi. Wasiwasi tunao kwa sababu sisi Mungu hatumuoni, na tunatakiwa tumuone Mungu, tumuone Mungu, tumuone hivi, na anaonekana Mungu anaonekana hivi. Wewe toka asubuhi hujamuona mlemavu? Kazi ya Mungu hii. Toka asubuhi hujamuona mwanamke mzuri sana? Kazi ya Mungu hii. Hii. Yaani huku umemwona mlemavu mchafu, hiyo kazi ya Mungu. Huku umemwona mwanamke mzuri ana mvuto, hiyo kazi ya Mungu, anakuvuta. Na nikwambieni, hakuna asiyevutika, hakuna. Yani hata mimi hapa mnaniona, pengine mimi ndo namba moja katika kuvutika, ila namuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilinde ule mvuto usinivute, ule mvuto nisivutike. Ndio ninachofanya mimi, lakini siwezi kukataa hata siku moja kwa mimi sivutiki. Kumbe vile vitoto nyumbani na vijukuu vimepatikana. Yaani mbele yenu hapa niseme sivutiki, maana na wewe nimekufa huko. Huku mashine bado ingalipo. Hii navutika, isipokuwa baada ya kuvutika nimechagua kwa kupoza ghadhabu yangu. Ni mke wa halali, nao wawili wake wa halali wanavunja ile ghadhabu kwanza, lakini pia wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Ukimuona mwanamke yote mwenye mvuto sema a'udhu billahi Usiseme subhana, usiseme subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sema a'udhu billahi minash, kwa sababu mwanamke anayevutia na ananukia njiani huyo ni sheitani. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, tumeambiwa tuseme subhanallah, tuseme fasta'idh billah,
تبارك الله.
ndio tulichoelekezwa. Sasa wewe baada ya sheitani unasema subhanallahi alkhaliq. Subhanallahi alkhaliq, umemtazama, maana yake kwamba unatizama. Sasa wewe hulaumiwi kumuona, unalaumiwa kumtazama. Sijui umeelewa vizuri eh? Hulaumiwi kwa nini umemuona, utalaumiwa kwa nini baada ya kumuona umemtazama. Sijui mnaelewa vizuri? Kama kuona, wallahi ukifungua taarifa ya habari, tuambiane, tuambizane ukweli, ukifungua taarifa ya habari channel yoyote ile, na we mpenzi wa taarifa ya habari, anayetokea pale anayesoma taarifa ya habari sio mwanamke, na wengine wanavutia wavutii. Sasa ikiwa umeshughulishwa na yeye badala ya taarifa yake, ukijiona umeshughulishwa na yeye baada ya taarifa anayoisoma, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, endelea kusikiliza taarifa. Kuna wakati mwingine unaletewa kitu unakitaka, umemwagizia mtoto wako yuko huko uzunguni, umemwagizia ni baba, simu yangu imekufa, niletee simu. Akuletea simu, lakini lile ganda lake lina picha ya mtangaza biashara. Maana mtangaza biashara si wanaweka wanawake eh? Kuna mwanamke mzuri, kuashiria kwamba na simu ulioletewa nzuri madhubuti kama huyu, sawa. Niambie billahi alaikum, niambie, utaitizama simu lakini na huyu utamtizama naye, kweli si kweli? Huyu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi. Chana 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 ile picha, chana chana ile picha ambayo inakushawishi. Unachukua simu, unaweka vocha, unaweka vitu, unawasiliana. Kwa hiyo hatuwezi tukatembea humu usione. Kuona lazima utaona, na akili itahukumu kwamba yule mzuri au si mzuri, kweli si kweli? Sasa ikiwa wewe akili yako unaona, alafu hii haiwezi kuhukumu huyu mzuri au si mzuri, utachukua dude unaliweka ndani, alafu ukirudi unamuogopa, kumbe ndio mkeo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.